Kuja.
Huyo ndo Amina.
Hata ndo nashangaa tena.
Oh.
Ndio bibi ya brother.
Nishikie simu director.
Oh, ni anakaa different. Hmm? Oni vile Amina anakaa different. Hata akakaa ni Amina.
Amina.
Kimasi nisaidieni.
Amina. Amina ni aje?
Amina. Akimasi
Mbona hakukupea wewe?
Baki na mwandazi mwenzako.
Ria mwandazimu na kona documents zenyu.
Hello people. Ha, leo ni kubad guys. So guys, tumekuja huku mna ni usiku, it is very late, almost saa 6. Tuko hapa tumekuja kuangalia Amina.
Eti ni Amina.
Tuliambiwa daktari akuje tukuje hizi sides. Mona amenipigia simu asubuhi sana, very early in the morning, akiniambia Mona Amina amelost, hajapatikana. So nikawa kupigia wa doctor aniambie penye yako na akaniambia kwa hizi sides. So mimi nani? Well, it is very late but just okay, let me do my work. Mona, hope you respect me. Na ni saa ngapi?
Guy, hebu niache.
Ni macha bwanangu na mtoto wangu akilala nimekuja.
Basi unasema wewe, usikingi tete ti Amina.
Na mimi nimerisk. Nimerisk sana. So nenda kutandika.
Naleta huku nje saa hii.
Sister yangu walai.
Ako.
Umemwona ako wapi? Unamwona ako wapi?
Mimi hata simuoni.
Ndo wale ndo wale. Shuka, shuka. Simamisha gari, simamisha. Simamisha gari kwanza. Pita, kaa, kaa. Amekusukuma kwa nini? Utamgonga Amina.
Masi nisaidie for real. Amina.
Hapa ni poa ni place yangu.
Achana.
Ui.
Guy, Masi akinisaidieni.
Kuja.
Huyo ndo Amina.
Hata ndo nashangaa tena.
Oh.
Ndio bibi ya brother.
Nishikie simu
Oh, ni anakaa different. Hmm? Oni vile Amina anakaa different. Hata akakaa ni Amina.
Amina.
Kimasi nisaidieni.
Amina. Amina ni aje?
Amina. Akimasi nisaidie.
Tena mbona kupigana tena? Kimpita ako wapi?
Pita kwa shughuli. But ako on the way coming. Yes, kupe pressure. Alisema na come. Jump in location.
Amina ni nini?
Usijali.
Amina.
Anakula nyasi.
Acha ndakubaya mzuri.
Kai. Ambaye mzuri. Ambaye nyasi mzuri.
Eh. Yenyewe pia ni mwenda wazimu. Tabayaje kwa sister yako nyasi? Wewe nini wewe si ushughulike sister yako. Unataka kupigana na mimi labda ushughulikie sister yako. Uko na akili?
Amina. Na uninyamazie wewe.
Siwezi kunyamazia, angalia sister yako.
Amina for real. Na Amina wanga amejipenda.
Kiburi climax leo ndio hii street.
Amina.
Hizo nyoka zao zinamwadhibu.
Si ni nyinyi ndio mlizichoma.
Sisi ama nyinyi wenyewe mfanya kiburi.
Oi jamani.
Amina.
Elewa.
Na mimi hata sitaki kukaribia.
Amina yule amevaa white. Alivaa nguo saa ngapi?
Si hizo vitu za kuchoma nyumba, kuchoma nyoka zimekushia huko ndani, mimi hata sijui ndaanzia.
Kwenda alikuwa ameamka asubuhi kwa malazi ama mimi naona.
Ah, unajua hata kemi sielewi. Hii punishment nayo imekuwa too fine. Hmm? Daktari anafanya kazi mzuri masi. Eh?
Unamsongea kweli? Mimi nipele mic huko.
Eh? Ah, basi ni kazi yako pelekea na maiko kule kiboko ingine ya pili.
Mchukue kwa host leo.
Ah, siwezi kubali hiyo kiboko mimi. Kiboko mwenda wazimu.
Amina kwa grudge na mimi nyinyi watu.
Eh?
Ameniekelea.
Masi akinisaidieni, akinisaidieni.
Hiyo ni kiburi unakula madamu.
We.
Akirudisheni nyoka zetu wala.
Sasa kwa jivu zimechomwa.
Acha nakupea mzuri, amka tuende. Amka tuende, amka tuende.
Na amezikula hizo nyasi.
Aki Amina amka, aki acha nakubaya vitu smart, nakubaya smart. Aki Amina amka.
Eh?
Sasa ingekuwa John hizi vitu kwa za bibi yake.
Ah, dress choice ya Peter ndio hii. Hata sijui mbona Peter mwenyewe ana delay kufika.
Ame.
Eh, mimi sina shemeji. Eti shemeji. Kwetu brother wangu hajai brother wangu hajai oa.
Amina. Anaongea kwa simu.
Aki nisaidieni Masi.
Bado ndo lazima unaweza kwa simu masi. Eh.
Sitaki.
Jesus. Wewe ni nani?
Hapana, mbona kuwa mwendazimu pia.
Ndio najiuliza.
Guy, Amina ni nini mama?
Mia fimbo. Mia fimbo hapana.
Aki basi nisaidie, nitieni daktari aki
Eh.
Ah.
jamani.
Tayari hayuko leo.
Jamani.
Tayari umemwona?
Acha, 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 acha.
Bon. Bon.
Masi, chunga nywele zako.
Zangu. Lakini mnacheka bwana. Unaniumiza.
Masi, usitwanishe. Hiyo ni familia moja. Wacha ndo wazimu wawili wakue pamoja. Ni nini? Wana reunite.
Aki Amina.
Run, run, run,
Chukua basi, chukua.
Achukue nini?
run.
Oi.
Jesus. Jamani.
Kai.
Aki niiteni daktari.
Afanye nini daktari?
Anisaidie, aki niiteni daktari.
Si mle mtu si ni chokora ama mimi sikusikia zuri siku.
Eti nini? Ah, wewe unasema nini?
Anataka daktari ndio ambia Kim.
Daktari wa usiite kie.
Wasema aje ni chokora? Ama mimi sikusikia.
Ah, uliita daktari wangu uchokora. Mi sina msaada.
Chokora hizi kuja. Sasa kwa pipa chokora pipa.
Do, eh? Mi sina msaada. Ushaona maybe niite chokora msaidie
Ni chokora hizi kuja saa hii.
Si chokolaki daktari, daktari
kuokota kaa.
Anasema aje hizi
nakuhitaji.
Huyu chokora.
choma. Fanya sijui nini, sijui mjinga.
Chokora wetu ameparara.
Unanisaidia ama unisaidie?
Mi sina msaada. Ni nini?
Unanyamazishwa huko.
Mi sina msaada. Gharama yenyu ndio hiyo.
Kwa simu na vitu zao, mababu. Anaongea na mababu kwa simu.
Aki nisaidie, aki nisaidie daktari. Tafadhali niiteni daktari. Akipita niite daktari please.
Sasa piga pita magoti.
Ati pita.
Nani Kim?
Hadi amesahau pita yuko.
Pita yuko.
Enyewe umekuwa confused. Eti wewe ulisema vizuri.
Mama anasema aje by the way?
Wacha hata usimuulize mamake. Eh? Masi unakumbuka last time. Yeye na dada yake akisema vizuri, hii takataka yenyu, uchokora mnatembea na yeye, hamuogopi, hawezi wasaidia.
Aki please.
Saa hii yeye ndo ako hapa, eti ita daktari.
Aki daktari tafadhali niiteni daktari.
Daktari mgani aitwe? Ah, sisi tuko na chokora wetu mwenye mlisema tuko na chokora tu daktari.
Sasa unafurahi sister yako akikuwa hivyo, unafurahia?
Niko very happy kwa sababu ni punishment anakula.
Unafurahi sister yangu akikuwa hivyo wala?
Very very happy.
Aki basi nisaidie.
No.
Ah, alisema mimi ni heartless. Sina roho ya utu. Sasa acha nikuwa heartless hata mimi. Hmm? Hmm? So daktari wangu hawezi fika.
Aki daktari kuja unisaidie.
Mpigie simu na namba yake.
Ndiye.
Namba ya chokora mchuani.
Oh, unaweza sio walijo nao ni mapengo eh?
Aki daktari.
Haizi choma, trust me.
My first my classes huwezi chukua nini ya mapengo.
Trust me.
Eh? Sasa ndio huyu. Sasa angalia sister yako.
Mlike vizuri mzumu tu amcheke.
Hmm?
She's crying.
Oh yeah.
Seriously crying.
I feel pity for you.
Zoom vizuri cameraman. Nako unaweza machozi vizuri nikiwatch.
Eh? Sasa hivi uko unasema unaona ule chokora wangu eh?
I want to see.
Ungekuwa unamuongelesha vizuri.
Acha!
Sasa angekuwa hapa kukusaidia. Lakini sasa juu ulivuta chokora, siwezi muita.
Zoom. I want to zoom in.
Ah, wewe pia usinipige.
Nako na machozi vizuri. Na analia.
Hmm?
Na hapa kuko risk, haizi repiwa.
Eh? Eh eh? Huyu ni nani huyu?
Ona. No.
Aki niiteni daktari, aki daktari kuja unisaidie.
Eh?
Haizi repiwa hapa. Anakula nyasi maskini. Haizi repiwa hapa na maboys ni wengi.
Na mimi hata story ya kurepiwa yake mimi sitaki kujua. Hiyo ni shida ya sister yake na familia yao.
Sasa unaona?
Hmm?
Aki niiteni daktari.
Adabu ya dhambi.
Tutafanya kila kitu.
Ama wanasemanga nini hiyo methali?
Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Sasa ndio hii.
Kuna ile adabu sijui ya nini nini.
Aki basi niiteni tu daktari. Kama mnataka documents tutarudi.
Eti adabu. Hao kwa adabu kweli ananga.
Wanasemanga kitu gani hapa?
Mi wahenga wako wapi?
Aki basi.
But I wish. Hmm?
Ile kitu wanasemanga aje ile liji.
Ah, masi hata pia wameanza kuwa kama sister yake.
Amemwekea, amempamba maua.
Eh? Amempamba vizuri ili wafanane. Kumbe hii ni familia inaambatana tu, inajuana.
But you can cry. Yeye anapenda sister yake.
Wallahi.
Wana bana react.
I wish angekuwa nampenda, angekuwa nasikiza kile daktari wangu alikuwa anasema, ule chokora wangu.
Anampenda. She's crying.
Aki tafadhali.
Hmm?
Basi tuko ready kurudisha kila kitu turudi. Sistangu aki ndio mwenye niko naye please.
Wewe mko tu wawili.
Ah, sinasikia mko na mama. Tena mkoaje wawili tena? Eh? So, wapige mama yao simu masi.
Fanya aje?
Mimi siwezi ita chokora wangu.
Vitu wa huruma.
Apige mamake simu.
Na amechafuka.
Ameng'ara. Oh, ni very msafi. Yeah.
Nafaa ni kurisk lakini.
Aki tafadhali
Oh, ni
Na kwanza pia ni late.
siwezi muacha hapa.
Yeah?
late na very risk.
8 hours, eh? Una vile sasa yako.
Iko wapi gari yake? Wapi gari yake?
Ah, na gari sahi.
Aki tafadhali tegemeo tu kwetu.
Iko wapi? Gari iko wapi?
Mimi naongelea unisaidie, unaniambia gari hapa enda kupiga nikuzime.
Nizime uone.
Sasa unataka kupiga, unataka kukusaidia.
Tokeni hapa, tokeni hapa.
Haya, haya, haya.
Ala.
Haya.
Simu nisaidie kama msaidie mtoke.
Takusaidia aje sasa?
Ah, wewe hii si charity. Eh, mimi sifanyi kazi na NGO.
Aite Peter.
Pigeni Peter mwenye mliba mali yake. Peter ndo ako na roho ya utu. Yeye ndo alichagua familia yenyu, mimi sikuchagua.
Kama anachum Peter ama anachum nani?
Ah, ni mtoto.
Mtu alitoa wapi?
Wewe ni anabembeleza mabati mtoto.
Ananyoka wewe. Adiza, sema nitasa.
Zinitaza sasa unajua na mabati kama mtoto.
Sasa ni wewe, hebu niondokee.
Sasa wewe
Sasa usaidie kuwa mkali kwetu hivyo.
Wewe ni nini? Sasa ni late. Eh? Labda afikirie vile atatupeleka sister yake nyumbani akapo hivi ananipigia kelele. Anataka kutupiga hadi ati tutoke hapa.
Basi mnyamaze nifikirie.
Au fikiriangi hata tukinyamaza huwezi fikiria.
Aki daktari, aki niteni daktari, aki daktari nakuhitaji.
Daktari yako wapi?
Aki daktari please. Aki daktari.
Le, Hata kani
Aki niteni daktari.
Ni wa maana.
Anakuanga wa maana siku zote.
Walai.
Umeconfess.
Ah, aki daktari please.
Waramba.
Wewe titu.
Jameni oi.
Nije daktari.
Ah, si uko na simu yako si umpigie. Si mko na pesa? Si utumie pesa kuita daktari.
Ninyamazie pesa wewe.
Eh? Si mko na pesa?
Na hii pesa isaidii.
Eh?
They have money but they can't use them.
So aliamua kuibia Peter pesa kwa maskini ateseke. Sasa yao wanateseka na pesa zenyewe. Eh?
Hata ziwasaidie.
Sasa si wache ziwasaidie.
Na ni wachafu sasa hivi wamulike vizuri mlio muona muona.
Kutoka mwana mwenyewe hana tofauti na mwenye ako street. Eh, tu ako na pesa.
Aki simu niite daktari, aki daktari.
Sasa jipe nyako ora iko
Aki nakuhitaji.
Hata sasa kuja kwa.
Daktari, I hate you.
Sasa yuko Kenya.
Ah, unamchukia?
Hapana, please sijasema hivyo.
Nani hayuko Kenya for your information, for you and
Huyu anafanya nini?
Daktari, sasa ameenda kisitaji wako nimtaki kuniitia, simu niitie daktari.
Kuita daktari afanye nini?
Aki simu niitie daktari.
Nani
Yes, masina kusikiza. Wewe unaje? Eh?
Aki simu niitie daktari.
Mimi nawahurumia lakini sina msaada juu sifanyi na NGO.
Wow.
Simu ni msaada tu ni daktari hapa, simu niitie.
Ah.
Unaniambia una msaada na msaada ni daktari. Hata mtoke hapo.
Sasa umpigie simu kani daktari wataka.
Niko na namba yake.
Ah. Kumbe mkotangi namba za chokora huwa mchukui, si ndio?
Nani amesema daktari? Nani amesema ni chokora? Yaani mtu wa mwacha nichafua bila yeye siwezi nunua hizi manguo.
Mchafua maskini.
Oh. Ah.
I got it.
Kumbe ni pesa pita mnatumia vizuri hivyo.
Bila yeye hizi mwezo mango.
Bana. Ndio maana niliondoka. Okay, wacha niulize tu swali. Unataka daktari amponye?
Nataka daktari amponye. Ni nini usikii?
Juu unampenda ama unataka daktari amponye ndio apate kukununulia hizi nguo?
Namponye kwa sababu nampenda juu ni dadangu. Nataka daktari atusaidie.
Yenyewe hiyo ndio imefika climax hii ni nini?
Sita, imagine. Sasa imefika saa 7. I think imefika saa
Eh. Hiyo lazima shida hiyo lazima asikiangi.
I think imefika saa 7 wewe King.
Saa 7 ni saa 8 masi. Kwani hiyo saa yako inasema nini? Sasa ni saa 8 kazi jakosea. Juu hiyo masomo.
Hapa mnaambia nani saa?
Eh, nyamaza hapo, shughulikia dadako.
Twende.
Hapa mapenzi nawapiga tokeni.
Nini? Masi, juu ametufukuza.
Umemfikisha hapa.
Sisi tumemleta wallahi sasa ni saa 8 masi.
Saa 8 director. Twende.
Eh, saa 8 unusu, masaa zinasonga kusonga.
Sasa sisi tuende. Tuekelewa hizo viatu. Twendeni tu.
So Masi, mimi ningeomba tu ni uniruhusu mimi niende. Juu mimi hapa sioni shughuli yangu. Shughuli yangu nishamaliza hapa. Cha umuhimu ilikuwa nini ifanyike? Tukuje tuone kwenye Amina iko, si ndio? Sio ndio ilikuwa idea yako, eh? Ili tuone kwenye Amina yako, lakini tushajua kwenye yako.
Namhurumia juu.
Na tushamwacha na dadake. So dadake hiyo part tumachia familia yake na dadake.
Namhurumia juu hii place penye yako si place poa.
Eh? Wajibambe. Na tunamhurumia. Wangekuwa nahurumia Peter, hata mimi ningehurumia.
Mtu aitie gari.
Hebu
Sitaki kusema hivyo.
Eti Masu manza.
Watu wanila ah, sijasema.
Ah ah, Masu manza.
Nitakuitia gari gani? Soko na gari? Hebu ulize gari iko wapi? Eh, I think mwana anaweza drive.
Nafikiria mmekuja kunisaidia, mmekuja kunichekelea kwani?
Ati? Naomba unyamaze.
Sinafikiria mmekuja kunisaidia, kwani mmekuja kunichekelea?
Na nakuchekelea, kwani nakuchekelea imagine maana nimekuja hapa ni saa ngapi? Mama saa 8.
Saa 8:30.
Nalala saa ngapi imagine kisha nifanye mkie job.
Eh?
Sawa baki pita niki.
Mimi hapo hivi sina say daktari angekuwa ndo kiangeni.
Niteni daktari, hata nyinyi hata nyinyi hamna maana, yeye ndio wa maana. Daktari wewe ni wa maana penye uko tu, ongea na mababu zako.
Kama sisi wa maana ungekuwa sasa umeona sister yako hapa. Ungekuja umpate hapa.
Asante.
Eh? Asante punda ni mateke. Mshenzi wewe.
Hata fundi nafanyanga kazi na ilipwi.
Eh, kumbe unajua.
Mimi nataka tu daktari pekee. Daktari mimi nakutaka.
Ui.
Oi, mimi nakutaka daktari. Kenye utataka ndakupea, please rudi kuja tu.
Sasa mtoto, mimi nako na mtoto lakini nilikuwa nita.
Ah, tuliambiwa ni tasi. Tuliambiwa hizi nini mpaka afanywe nini? Jua hizo vitu za kwao.
Akibasi nitie daktari.
So hata saa hizi tumia mbinu yoyote tio nini haiwezi kuwa, haiwezi happen.
Oi.
Jua bado tu ni tasos tu.
Na wewe unaweza utoke hapa pia unamwambia.
Ah, pia usinipigie pigie na kiatu kwani ni nini?
Hebu nyamaza na mtoke hapa pia nyinyi.
Ah, tutoke.
Endeni. Mimi nataka daktari.
Oh, ni sawa basi.
So Peter, mimi naenda ama tufanye ama tuwe kwa gari.
Masi unashindwa kitapita pita hajafika.
Ah, Kim, I'm sorry. Kim, tuwe kwa gari tuende ama tufanye aje? Juu maana hivi baki hapa na hizi saa 8.
Ukiangalia gari yangu inakaa kubeba wenda wazimu. Hii si gari ya Mathare Masi. Wacha wake hapa na dadake. Mimi naenda kwa.
Unaambia sister yangu wazimu. Mtu anaambia sister, unaambia sister yangu wazimu, unaambia sister yangu wazimu wewe.
Oh. Ukiona na kanomo.
Unaambia wewe.
Hata wewe mwenyewe ni mwenda wazimu tu kaa eh.
Kumbuka huyu ndiye alioleka kwa brother yako.
Brother yangu hajaoa. Kwetu hatujaoa.
Na nini mnatufuatafuata mkituambia ma documents we.
Sikia huu.
Nora hizi punishment ya document by the way. Peter nani Kim siwaambie.
Wewe mbona umetaja document pale?
Hii si punishment ya document.
Hii ni punishment yenyu.
Hii ni punishment ya vitu zao.
Hebu sasa angalia, wanafana tu. So Masi, wenda wazimu wawili tushaweka pamoja. Mimi nimetoa, mimi wacha mimi niende. So unajua pia masaa ni mbaya, kwa ni join kwa tuende kwa tunaenda ni kudrop.
Enda, hata tukuhitaji,
Kim, hii place ni
Ha?
enda.
mbaya.
Eti ni mbaya. Mimi sina, walisema sina roho ya utu.
Hauna.
Walisema mimi ni roho mbaya. So acha nionyeshe roho mbaya venye ukuwa.
Unajua ni dem na kirepewa na pengine tutalaumiwa sisi tumekuwa hapa.
Kwani ni wetu? Ni wetu.
Ni bibi ya brother yako.
Ah, brother yangu ananga bibi yako kuoa.
Ndio niko confused guys, sijui nifanye aje, sijui niwabebe ama ndio itie gari basi Peter. Nani Kim please.
Maybe kwa bili yako si bili yangu.
So kuna gari mbe dereva kwa walete. Mbona wapi kifungu ya gari?
Si wapige dereva wao.
Mbona dere? Niongelesha.
Oe, so masifanye hivi eh. Mimi hapa time yangu imeisha.
Nimesema uende kama unaenda enda.
Eh? Naenda. Okay, kwa nini lazima niwasaidie?
Toka hapa uende.
Naenda. Eh?
Ende basi.
Mimi acha mimi niende. Mimi hata sijui hapa hivi kuna nini eh?
Kama si mimi sister yangu angekuwa hivi, mko na haja na hizo documents zenye makaratasi.
Mimi nimelewa. Karatasi gani?
Toka enda.
Ungoje vile brother yangu aliteseka juu hizo.
Toka enda, nimesema uende. Mbona hakukupea wewe akupea sister yangu?
Baki na mwandazi mwenzako.
Eriemo lazima nako na documents zenyu.
Ndio kwa nazama ni yeye. Sasa tuende guys, just sisi tuende tu juu.
Pia enda. Guys, ni wewe na watu wako.
So guys, sijui nifanye aje but guys yaki mtanisamea please. Mfanga June sijui sihurumie mtu ako na makosa. Please hebu wamulikie around waone. Wamulikie around. Guys ni usiku. Almost saa 9 za usiku. Sasa nikimwacha hapa alafu mtu akimrepa mtu akimuua, unaona itakuwa makosa. Pia kwangu pia mimi kaa dem sita feel poa. So guys, let me just take her hata kama mwana ananitusi. Let me sijui sasa pia anasema tumewekwa gari ndani Kim. Let me go huku juu nione kama ndapata gari. Mona? Ama kamera tufanye aje? Acha niende huku juu. Cut tu. Leo napata gari ingine tumweke ndani.
Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi ni Mercy Junne ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Mercy, unakuja unasema ni Mercy amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K?
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawana, tunagawanyisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything, huh? Yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama wewe umeanza kujenga, umeanza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga nyumbani.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Mercy walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill hii hapa junction ya kwenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu
Imagine.
wameanza
akikuja na cash?
Na umefensiwa shamba.
yeah.
Na mtu akikuja na cash?
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukikuja na ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah, installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo tap.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa, unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Eh, mnaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years haitoka.
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukuwe sawa, ukuwe na kwako.
Soma namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.